Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ladies and gentlemen, siku nyingine tena ambayo tunakutana kupitia YouTube channel ya kupendwa kabisa Rai Tanga Raha. Hapa tunakuwa tunazungumzia mahusiano kwa siku tofauti tofauti, mambo matamu, kuhakikisha tunaendelea kuyaenzi na kuyadumisha mapenzi. Unajua kuna mapenzi, kuna mahaba, lakini yakizidi sana yanakuwa mawada. Naitwa Tumalicious, karibu sana. Kwa siku ya leo nataka nikujuze sifa za mpenzi asiyekupenda kwa dhati. Hivi ulishawahi kujiuliza ni sifa gani ambazo mpenzi wangu akiwa nazo nitatambua kuwa hanipendi kwa dhati? Maana kuna wengine wana macho matatu kama nazi lakini hawaoni. Hivyo ukiona dalili hizi zifuatazo, lazima ujue kwamba uliye naye hakupendi. Dalili ya kwanza, anapokuwa nawe inamuia vigumu sana kukuambia neno na kupenda mara kwa mara. Utajikuta wewe ndio unakuwa mtumwa wake wa kumwambia na kupenda kila mara. Majibu yake baada ya neno hilo mara nyingi atakwambia asante kwa kunipenda, basi huishia hivyo. Na akikuhurumia sana atakwambia nakupenda pia, ili tu kuridhisha moyo wako. Dalili ya pili, utajikuta una mawazo sana juu yake na kujiuliza, hivi kweli mtu huyu ananipenda? Utajaribu kujiuliza, je, ananipenda? Jibu lake la kwanza litafikiriwa sana. Sababu ya kufanya hivyo ni kwa vile anatambua kwamba hakupendi. Sasa kukwambia ukweli wa swali lako anahisi utaumia. Kwa hiyo baada ya swali lako hilo anaweza kukuuliza swali na wewe, kwani unaonaje? Kwa vile unampenda sana utajibu naona kuwa unanipenda, naye atakwambia basi ndio hivyo. Dalili nyingine, huwa hajali mambo yako unayomwambia. Ukimweleza muda huu, baadaye anajifanya amesahau ili tu kukupoteza mwelekeo. Ni dalili mbaya sana kwenye mahusiano ya kimapenzi. Unapopanga kukutana naye, huwa ni mtu asiyeishiwa sababu za kushindwa kufika. Huwa na aibu ya kukutambulisha kwa watu. Unaweza kufika naye mahala akakwambia kuwa kuna watu wanafahamiana na mama au baba mahala hapa, kwa hiyo tusiongozane karibu. Hapo anaweza yeye atangulie mbele au kukuacha wewe utangulie. Lakini dalili ya tano, hufanya tabasamu la kuigiza au kicheko cha kejeli ili tu wewe uridhike kwamba unafurahishwa na uwepo wako kwake. Dalili ya mwisho kabisa kwa siku ya leo, wakati mwingine inampasa mtu kujitambua na kumpa uhuru huyo umpendaye aweze kuamua mwenyewe, labda aendelee kuwa na wewe au kumfuata anayempenda yeye. Cha muhimu, using'ang'anie mahusiano ambayo yanaumiza moyo, kwani yanaweza pasua moyo wako kwa mawazo. Siku zote usimlazimishe nguruwe kuweza kutambua usafi. Acha hisia zijieleze, acha mapenzi yajieleze. Kulazimisha penzi pasipo penzi, ndugu yangu, ni sawa na kujiumiza moyo na kuhatarisha amani ya moyo wako. Asante kwa kuangalia video hii, endelea kusubscribe YouTube channel yetu Rai Tanga Raha. I'm Tuma Cute, ndivyo ambavyo na sign out kwa siku.